So for the majority of Kenyan families, Christmas is not complete without unusual food delicacies. But this year, it is a Christmas like no other. 2020 is a year that saw majority of Kenyans affected by the economic downturn sparked by the COVID-19 pandemic. Some lost their jobs while others had to bear with salary pay cuts. A Christmas on tight budgets and in some instances, non-existent budgets. This story was produced by our very own Ben Kirui, but voiced by Raquel Muigai. Listen.
At Anne Mutheu's home in Imara Daima here in Nairobi, things were completely different from what they were previously. Today there is no sweet aroma coming from a single rented room, nor the usual Christmas decorations of paintings and balloons on the walls. We arrived at her home shortly before lunch, and surprisingly, she had no plans whatsoever that indicated that this was a special day.
Christmas kama hii tungesherehekea tukiwa mbali sana. Watoto walikuwa wamezoea kutolewa nje waende wajivinjari, lakini kwa sasa hata kutoka tu within the area wasunguke tunashindwa.
Last year Christmas tulienda hotel, Kids Hotel, tuliswim.
Anne, a mathematics and science primary school teacher, lost her job at the onset of the pandemic. A private school she was teaching at in Embakasi South was shut down and turned into rental apartments. With no means of making ends meet, this season's festivities had to be completely different.
Shule zilifungwa ghafla, hatujalipwa na haukuwa hujui unaenda kufanya nini mbele.
Watu wengi wanakaa huko ni watu wa low income earners. Kampuni mingi zilifungwa tangu mwezi wa pili na wengi wakarudi kwa manyumbani bila chochote za kukula. So wengi ndio wameathirika kabisa juu hata biashara hawana, wanategemea kazi za mikono.
Losing her job, however, didn't dampen her spirits. She was forced to adjust and look for manual jobs to put food on the table.
Ni vigumu kuambia hata watoto, wewe ni mwalimu nawaambia watoto umeenda kufua nguo. Kawaida huwa sisemi.
Today, as the world celebrated an unprecedented Christmas, what proved hard was how to explain to her kids, especially the young ones, why the celebrations were so different from previous years.
Tutafanya tu kitu at least watoto wafurahie. Juu wao expect like huyu mdogo alikuwa na expect apewe some gifts, anunuliwe manguo mpya, juu akili yake iko tu that level.
Although the day had nothing to smile about for the majority of Kenyans, most expressed gratitude for making it through a tough year.
Imekuwa ngumu sana. So unaona hata sisi tunataka kuunda tu ndizi na tunakula na tunapaki tu hivyo.
Hata bila kula chapati, tukule chapati ya kiroho ili tuweze kwa upendo kuwa pamoja kama familia.
Uchumi umezoroteka kwa sababu ya corona, hali ya maisha imekuwa ngumu, elimu imekuwa shida katika mtaa wetu.
Kuna wale waliofutwa kazi, kuna wale ambao mishahara yao ilipunguzwa. Ningewasihi waweze tu kukubali mambo vile yalivyo na tuwe na tumaini kwamba mambo yatakuwa mema tutakapokuwa tukiingia mwaka wa 2021.
Fingers remain crossed for many that the year 2021 will be prosperous. And for Anne Mutheu, just as she put it in her recently completed book, Pillars of Hope, to the determined, challenges sometimes become stairs to climb and rejoice.